Maeneo ya Kakamega ambapo zaidi ya vijana 300 eneo bunge la Lurambi wamekamilisha mafunzo ya siku 4 chini ya mpango wa Nyota unaoendeshwa na serikali ya kitaifa unaolenga kuwawezesha vijana kote nchini kwa kuwapa shilingi 50,000 kila mmoja kuanzisha biashara ndogo. Mafunzo hayo yamefanyika katika maeneo bunge yote 12 ya kaunti ya Kakamega, ambapo walionufaika wakiongozwa na Irene Shalom na Nyapala Kennedy wameelezea mipango yao ya biashara baada ya kupokea fedha hizo. Tiza Ganga ambaye ni mmoja wa wakufunzi wa mpango huo katika kaunti ndogo ya Lurambi amesema walionufaika wataendelea kusaidiwa na washauri wa biashara ili kuanzisha miradi yao na pia kupewa mafunzo ya uelewa wa kifedha ili kuwasaidia kusimamia na kukuza biashara zao.
Nyota is a true project. It's happening. Training is continuing. And for those who are not selected, they should not give up. There's still other options out there. And for the ones who are going to receive the money, use it for a better cause.
I heard of Nyota from my sister who was talking about it when we were at home. So I had some doubts in my mind, but I decided to give it a benefit of doubt, and my luck, I have found myself here. So I have learned on how to deal with the challenges and how to compete with others, and also to deal with my emotional intelligence.
Nikipata hii grant, niko na biashara ya cyber where I provide services, and I was willing to put in some stock ili niendeleze biashara yangu niweze kukua na hata pia kuajiri wenzangu ambao wako nyuma.
Hiyo pesa itakuwa disbursed kwa hiyo wallet yako. Mtu asiwadanganye. Sasa kuna watu wanaenda kuwadanganya, prophets of doom, ati hiyo pesa ukiweka hapa itazaa. Kwa hivyo najaribu tu kuwatahadharisha ya kwamba don't fall victim. Nimeona wengine wanasema ati Nyota Foundation. Mumeona inatembea kwa mtandao, tafadhali achana nayo.
Naam, tukitoka maeneo hayo kwingine.